Mabadiliko katika mamlaka ya KEMSA yameshika kasi huku bodi mpya ya usimamizi ikianza kazi na wafanyikazi waliokuwa wamesalia nyumbani kwa miaka 2 wakirejeshwa kazini. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ameagiza bodi hiyo kuwa na uwazi na kufuata sheria katika shughuli zote. Na kama anavyotuarifu Brenda Wanga, serikali haitapinga maagizo ya shirika la Global Fund kuhusu zabuni ya vyandarua vya mbu.
Siku mbili baada ya kuteuliwa kuhudumu katika bodi ya KEMSA, wakurugenzi wapya wameripoti ofisini. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha akiwapasha kuhusu kibarua kinachowasubiri.
To ensure that Kenyans access health commodities as and when they need it at the most affordable price.
Bodi hiyo mpya ikiratibiwa masuala ya kufanya kipaumbele kutimiza majukumu yao.
I hereby direct the CEO, effective tomorrow morning, all staff working for KEMSA, over 200 working from home, report to work tomorrow 8 a.m.
Wafanyikazi hao hawajakuwa katika ofisi za KEMSA tangu mwaka 2021, bodi iliyosimamishwa kazi ilipowaagiza kusalia nyumbani ili kufanya mabadiliko kufuatia kashfa ya COVID-19. Wanarejea kazini wakati ambapo darubini inamulika mamlaka ya KEMSA.
We have individual culprits who taint the image of this institution. I will not stop at anything. Even if it means sending home a whole department, I am ready to deal with it.
Mamlaka ya KEMSA inayosambaza dawa na vifaa vya matibabu inakabiliwa na kashfa kadhaa za uagizaji bidhaa, kuanzia kwenye kashfa ya vifaa vya kudhibiti tandavu ya COVID-19 na ya hivi punde ya zabuni ya vyandarua vya mbu iliyoipotezea taifa shilingi bilioni 3.7.
This institution must be clean. We are going to uproot all the roots, all the evil spirits that have been planted in this institution. Nitazing'oa.
Zabuni ya shirika la Global Fund ikibaini mwingilio wa wanasiasa katika shughuli za KEMSA. Uchunguzi wa sakata za KEMSA ukiendelea, Waziri Nakhumicha anaahidi adhabu kwa wahusika. Bodi mpya ya KEMSA imefanya mkutano wake wa kwanza leo kuratibu ajenda na mchakato wa kusafisha KEMSA. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.